Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Aisha kutoka Zanzibar. Karibu Aisha, tuambie safari yako ilikuwaje na una nini kuambia wanaokutazama kwa wakati huu, wanafunzi wengine katika maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Aysha Abdalla Salum, ni mshindi wa 4 katika mashindano yale ya kuhifadhi Qur'an ya wanawake yalifanyika Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah kwa kutujalia kwenda salama katika safari yetu na kuweza kurudi kwa salama. Naamini na nina imani kubwa sana kwamba Allah ameipokea ibada yetu ya Umrah. Lakini pia niwashukuru taasisi ya Ibn Batuta kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kutekeleza ibada hii ya Umrah, kwani walituongoza vile inavyopaswa kuitekeleza ibada hii. Lakini pia niwapongeze tena Ibn Batuta kwa kutupeleka katika maeneo mbalimbali ya kihistoria, tukajifunza mengi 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 sana. Lakini pia mwisho kabisa napenda niwaambie Watanzania wenzangu au Waislamu kwa ujumla kwamba tunapotaka kwenda kufanya ibada ya Umrah tujitahidi tumuombe Allah atujalie tufanye ibada hii tukiwa bado tuna nguvu zetu, kwa sababu tumeenda kufanya ibada ya Umrah. Kina mama au tuseme watu wazima wale kina baba wanafanya ibada kwa tabu sana. Kwa hiyo tumuombe Allah tuweze kwenda kufanya ibada yetu ya hija na Umrah tukiwa bado tuna nguvu zetu. Lakini mwisho pia napenda kuwaambia tena Waislamu wenzangu na Tanzania wenzangu, pindi tutakapopata fursa hii ya kwenda kufanya ibada hii, basi tuwe na ikhlas katika kufanya ibada. Kwa sababu mie nimeshuhudia wakati naenda kufanya ibada, mtu yupo katika ibada pale katikati, yani pengine tunafanya tawafu au pengine mtu anaswali, yani baada ya kuwa na ikhlas na ile yani na khushu'i ya ile jambo analolifanya, yeye yuko bado anachokora na simu. Yani mtu yuko kwenye tawafu nashuhudia, yani anaomba dua pale, anaomba dua lakini anajirekodi, yani hana ile khushu'i kwamba mimi hapa nipo na Allah.
Nipo mbele ya Mwenyezi Mungu
Yani tu imagine tu mimi hapa naenda kuzungumza na rais eti nachokora simu nini, eti yeye pale yupo kwa
Kuna chati.
na Mwenyezi Mungu.
Mungu na Mungu tena anaenda kuomba dua kwamba Mungu anitakabalie dua zangu, labda anisamehe, yeye anachukua video. Lakini pia naenda msikitini nashuhudia haya mambo, mtu anaswali pengine anamwambia mtu nichukue video nini. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu tunapokwenda kufanya ibada hii, tujitahidi tuwe na khushui katika kutekeleza ibada hii.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.